Mama Maryam safi! Wanafunzi oye!
Mama Maryam Mwinyi. Shikamoo mama, karibu katika skuli yetu ya Jadida Msingi na utugawie zawadi uliotuandalia. Asante.
Makofi kwa mama. Mama anatuzindulia programu yetu ya ugawaji wa taulo za kike wanafunzi wa kike wa skuli za msingi.
Toa nasaha na elimu muhimu kwa vijana kujilinda daima na udhalilishaji ukatili. Ni foundation yetu Zanzibar maisha bora, tumeshushiwa neema, tuitumie wa kwetu. Ni foundation yetu Zanzibar maisha bora, tumeshushiwa neema, tuitumie wa kwetu.
Nichukue fursa hii kuiomba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuhakikisha kuwa inaandaa mwongozo maalum wa kutoa elimu ya hedhi salama ili walimu katika ngazi zote za msingi na sekondari watoe taaluma sahihi kwa wanafunzi sambamba na matumizi sahihi ya taulo za kike kwa kipindi chote. Pia wizara kuhakikisha kuwa vifaa vya hedhi salama vinapatikana kwa kila skuli ambayo itajumuisha wanafunzi wa kike wanaotarajia kuingia katika umri wa rika balehe ili viweze kuwasaidia wakati wa dharura inapojitokeza pindi wanapokuwa katika mazingira ya skuli. Kupitia Zanzibar Maisha Bora Foundation mpaka sasa hivi tumeshagawa taulo 9395 ambazo ni sawa na kits 1871 katika skuli mbalimbali za msingi na sekondari za mikoa ya Unguja na wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba. Na awamu hii zoezi hili linafanyika katika skuli za msingi na sekondari zilizomo katika wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Hata hizi Tumaini Kits 1000 zinazoenda kugawiwa leo zimezalishwa na vijana wanaofanya kazi katika kiwanda cha taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation.
Baadhi ya wazazi bado wana usiri kwa mabinti wao juu ya kuwaeleza njia salama za kutumia, njia salama za kujihifadhi, njia salama za kujifanya nadhifu katika hali hii. Lakini jitihada zinazochukuliwa na serikali, lakini na taasisi yako Zanzibar Maisha Bora Foundation, umewaokoa wengi mama, kupitia programu zako mbalimbali ambazo umezifanya. Tunakupongeza sana sana na tunakushukuru sana. Umefanya kazi yetu sisi ambao tuko kwenye sekta ya elimu imekuwa ni rahisi kupita mwavuli wako Mwanamke Maisha Bora Foundation. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa. Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu, busara na hekima katika kusimamia. Najua unakutana na changamoto nyingi sana, lakini zote hazikukatishi tamaa na unaendelea kumpambania mtoto wa kike.
Kama unavyoona watoto wana furaha sana, na sisi kama Zanzibar Maisha Bora Foundation lengo letu ni kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata maisha yaliyokuwa bora, na kwa kutumia fursa hiyo ndio maana kwa kupitia uongozi wako tumekuwa tukizalisha pedi za kufua au taulo za kufua ambazo tunaziita Tumaini. Na neno hili tumaini ulilitoa wewe kwa maana ya kwamba unatamani kuwaona watoto hawa wanapata matumaini ya kuweza kutimiza ndoto zao, na kama tunavyoona, kama tumesikia utenzi, watoto wana imani kubwa sana kutimiza ndoto zao, lakini pia kupunguza utoro wa mashuleni, lakini pia kuhakikisha kwamba tunawaweka mbali na changamoto za udhalilishaji na ukatili wa kijinsia ambao unaweza ukatokea majumbani, ambao pia sisi Zanzibar Maisha Bora Foundation ndiyo kampeni yetu kuu ambayo tunairatibu sasa hivi.